Naam bwana, kumekuwa na vita ya maneno kati ya afisa aliyekuwa afisa habari wa Yanga na si mwingine ni Haji Sunday Manara kwa wachambuzi wale wote ambao wamekuwa wakibeza sana mchakato ambao Dar es Salaam Young Africans wameupitia mpaka kufuzu hatua ya nusu ya fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika, na wengi wao wamekuwa wakisema Dar es Salaam Young Africans amekutana na timu dhaifu ndio maana amefuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Sasa pia afisa habari huyo aliyekuwa afisa habari huyo wa Yanga Haji Sunday Manara ameendelea kusema kwamba Dar es Salaam Young Africans hivi sasa kama watachukua kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na FA ya Azam Federation Cup watakuwa wametoa makombe manne msimu huu, na yeye akisema hivi timu ikitoa makombe manne katika msimu mmoja hiyo ni inaitwa kitaalamu inaitwa quadruple na sio treble. Ikumbukwe msimu uliopita Dar es Salaam Young Africans walitoa kombe la ligi pamoja na la FA pamoja na ngao ya jamii ya ufunguzi wa ligi. Wachambuzi wengi walikuwa wamesema hawajatoa treble kwani kombe la amini ile ngao ya jamii wenyewe hawahesabii kama kombe, lakini kwa upande wa afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara yeye amekuwa akisema ile nayo ni kombe. Ndio maana Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita wamekuwa wameshinda treble, lakini msimu huu kama watafanikiwa kutoa makombe yote ambayo wanashiriki itakuwa ni quadruple na sio treble kama ambavyo wengi wanasema, huku akilisahau kombe lile la amini ile ngao ya jamii. Sasa baada ya hicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara, mchambuzi mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Wilson Oluma maarufu kama Mzee wa Jambia, yeye akaja akamjibu akasema hivi, naona Kalunguye yeye ameshaingiza siku huku anasubiri mwisho wa mwezi. Yaani yeye kazi yake ni kudili na wachambuzi ambao hawaisifii Young Africans. Kama unajua football njoo na hoja kupinga kwamba msimu huu Young Africans hawajapangiwa vitonga, sio unachamba tu watu. Sasa baada ya hicho alichokisema huyo mzee wa Jambia, Haji Sunday Manara naye akaja akajibu akasema hivi, inachoma kama pasi. Vipi wachambuzi bahobaho washajibu huko katika peji zao za kintikuu au bado wapo Google? Ukuti wanafanya mazoezi ya kutamka neno quadruple ili asubuhi watamke studio. Free education jinsi ya kutamka quadruple. Njiwa nyie, ole wenu kesho mtamke quadruple. Nimewapa na tafsiri ya maana ya neno trophy pamoja na quadruple ili mkiwa studio asubuhi muwe na pa kuanzia. Yes, niite Bugatti, Magical Buga. Kumbuka kumbe Makolo mwaka 1963 walichukua quadruple halafu mpo kimya wa kulungwa. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema Haji Manara akiwalenga wale wachambuzi wote ambao wamekuwa na namna ya kuibeza sana Dar es Salaam Young Africans pindi wanapopiga hatua, lakini safari hii naona amemlenga mzee wa Jambia ambaye yeye alikuwa na maoni tofauti kuhusiana na hichi ambacho Haji Manara anakifanya cha kuwasema wachambuzi, na yeye akasema kama una hoja za football njoo na hoja za football na sio unachamba chamba tu. Kwa hiyo Haji Manara naye akaja akamjibu kwa namna hiyo ambayo nilivyokueleza hapo. Dondosha comment chini ya video hii, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia huku tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.